Hujambo na karibu sana kwenye Kona Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Tuanzie jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari kutoka Dar es Salaam, inaeleza kwamba klabu ya soka Yanga iliwasili mapema makao makuu ya shirikisho la Tanzania TFF na kuwasilisha barua yake kama ilivyoitwa na kisha kuondoka pasipo kutaka majadiliano ya aina yoyote. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka Yanga Andre Mtine amesema wanachokitaka wao ni pesa ya ubingwa na si majadiliano ya aina yoyote, na kama kuna jambo basi liandikwe ama lipelekwe kwa njia ya maandishi kwenye klabu hiyo.
There's nothing to discuss. The only thing we have told them is we want our prize money. If they are saying there's any other issue, they should put it in writing. Give us an official communication. We are not going to do any tit for tat at the moment. We want our prize money. That's it. Let me ask you one question. Yes. When you win a trophy, does the federation say to you, you know what? We won't give you your money, but 1 year later, let's see what you did during the season, and then we do debit and credit. Where in the world? If you can give me one country where this happens, I will respond.
Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo ameeleza wa baadhi ya wanahabari kwamba Yanga walifika na kuwasilisha barua yao na kisha kuondoka pasipo na kutaka majadiliano ya aina yoyote, huku akigusia kwamba pia mambo mengine ni ya kitaasisi zaidi na hivyo yanapaswa kushughulikiwa ndani ya taasisi. Mgogoro wa klabu ya Yanga na TFF ni kama unaendelea kuwa mkubwa zaidi, huku sasa Yanga wakionekana kutaka maandishi zaidi kuliko majadiliano ya aina yoyote ile. Kwingineko, klabu ya Azam FC inatajwa kwamba kocha wake Rachid Taoussi pamoja na wasaidizi wake wataondoka mara baada ya kumalizika kwa msimu huu, na hivyo Azam kuanza mchakato wa kupata benchi jipya la ufundi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya klabu hiyo. Hii ni Kona Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa.